Ila sijapendezewa na kitu kimoja, wametufanyia fujo sana wanasimba huko ndani. Sisi ni wanamichezo. Hata Simba mbona tunakaa sisi na wanasimba, lakini hamna shida yoyote, hamna shida yoyote. Wanasimba humo ndani wamenivuta nguo, ila sio vita. Umeona, ila ni burudani. Umeona, na wenyewe tunawakaribisha kesho. Sisi kama wananchi hatuna vurugu nao, hatuna shida yoyote. Tumekuja kuangalia burudani. Kweli Simba tumeiona, ilikuwa mafichoni, ilikuwa porini, tumeiona ni nzuri. Sasa kama tunakuwa tumekuja kuisupport hiyo Simba, tunajisikia vibaya tunavyoshikwa nguo. Sisi wana michezo waga hatugombani. Simba iko vizuri. Mimi kama waandishi wa habari nimeona Simba iko vizuri. Tuingie nao porini, mimi kama mwana Yanga na kikosi changu tukakutana tarehe 8. Umemwona Debora Fernandes? Nimemuona. Kuna visiki tunavyo na sisi, kuna visiki tunavyo. Na hizi nikianza kutaja kikosi hapa, mimi kama mwana Yanga wenyewe wanaogopa kwanza, wanaogopa, ila nawapongeza, wamecheza vizuri.
Sogeza juu wale.
Utaweka timu? Uhakika mapema kabisa, kwani wao hawaogopi. Wao hawaogopi timu mapema kabisa. Huu Simba sisi eti ule mfumo sasa hivi wa kusema eti Simba mbovu, Simba mzuri, sasa hivi hiyo sasa tumeshaua. Simba atapigwa nje ndani sasa hivi. Simba anapigwa nje ndani na timu inaletwa. Na timu inaletwa.
Kichwa mpaka ubongo utoke. Na serikali hilo swala isiniingilie. William ndo achukue nyundo William na dada Selina Kilimani na yeye awepo mbele ya mke wangu Mama Rabiat, mbele ya mama yangu, mnipasue kichwa, alafu mchukue ule ubongo mseme ubaya ubwela. Msiponipasua kichwa ubaya ubwela hamna aina lolote. Nipasue kichwa tarehe 8 kama Simba itanifunga. Yeah.
Naam.
Hii hadi mtaitekeleza mitekeleze. Tunatekeleza. Nilikuwa nasemaje? Na nilikuwa inasemaje?
Umesikia?
Subiri. Haya, enda.
Umesikia hii hadi?
Wewe unajua anapoishi.
Mimi nitamfuata.
Anaishi Midizini. Kwa hiyo anaishi Midizini kati anayo.
Anaishi Mabibo. Anaishi Mabibo. Yuko Mabibo, mimi nitamfuata hadi nyumbani kwake.
Wow, wewe mitaa Midizini.
Ya, ndio nitamfuata. Mimi nitamfuata.
Mpaka nyumbani najua Midizini. Wewe unajua Midizini.
Mimi nitamfuata.
Mning'oe meno. Unakwambia hivi, mning'oe meno tarehe 8 mkinifunga. Mning'oe meno. Tarehe 8 mnawekwa. Engineer GSM, GSM, engineer. Ali Kamwe Simba mnafungwa. Nini? Nimekula supu, nimekula korodani pale kwa pale Jangwani. Nimetafuna manyama. Oya, hii ndio Yanga. Mwa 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 mwa. Ndio kitonileta hapa. Wana Simba leo mnafungwa. Yaani hiyo ni lazima. Hapa leo mnapigwa goli 3, mnafungwa, mnafungwa, mnafungwa. Mimi oya leo mnafungwa. Tiketi ipo, tiketi ipo. Tiketi ipo. Tiketi nayo, tiketi nayo. Oya, hii hapa. Nawaambiaje? Rwanda mkinifunga mning'oe meno matatu na dada Selina Kilimani na wagoda na awepo. William Kore na yeye ng'oe mara mweusi. Meno haya sijaweka manne haya mning'oe na serikali sasa silingilie. Na tarehe 8 Simba na Yanga tarehe 8. Simba mkinifunga tarehe 8 naweka hadi na hii hadi itekelezwe. Tarehe 8 Simba mkinifunga, naomba shabiki wa Simba mchukue nyundo.